Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Wasikia leo tutakwenda kuongelea kuhusu usitegemee mema muokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee mema muokovu. Tunakwenda kusoma kitabu cha Ayubu 2, Ayubu 2:9 hadi 10 inasema kwamba ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. 10 inasema lakini yeye akamjibu, wewe wanena kama mmoja wao wa wanawake wapumbavu. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakwenda kuangalia jinsi ambavyo hii hapa ni historia ya Ayubu pale ambapo alipokufisha mifugo yake na watoto wake. Hapa sasa mke wa Ayubu anakwenda kumshawishi Ayubu aweze kumkufuru Mungu ili Ayubu aweze kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu akamjibu kwamba lakini wewe wanena kama mmoja wao wanawake wapumbavu. Tupate mema mikononi mwa Mungu tusipate na mabaya. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Na hapo ndio kulitoka somo letu. Jinsi ambavyo Ayubu mabaya yalimpata Ayubu na mke wake na mke tena wa Ayubu anakwenda kumshawishi Ayubu eti kwamba aweze kumkufuru Mungu ili Ayubu aweze kufa. Lakini Ayubu akasema tu kwamba tupate mema tu mikononi mwa Mungu, tusipate na mabaya. Which means Ayubu alielewa eti kwamba hata kama haya mabaya yananipata, najua tu Mungu ako na mimi. Kwa sababu Ayubu yeye alikuwa anajijua. Yeye Ayubu alikuwa anajua tu kwamba hakuna kosa ambalo alifanya wala hakufanya dhambi yoyote ili yale mabaya yaweze kutokea. Hakufanya dhambi yoyote. Na like na Ayubu alikuwa kwa mkamilifu mbele za Mungu. Lakini haya mabaya yalimpata Ayubu. Haikumaanisha tu kwamba Ayubu hakukuwa na mjua Mungu wala Ayubu hakukuwa like au Ayubu alikuwa anafanya dhambi, hapana. Ndio maana Ayubu hapa aliweza kumwambia tu kwamba wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Ayubu alielewa eti kwamba hata kama namwamini Mungu, hata kama namtumikia Mungu, haya mabaya yananipata, haimaanishi tu kwamba Mungu haiko na mimi. Yaani Ayubu alijua tu kwamba muokovu sistahili tu kutegemea mema, najua pia hata na mabaya yatatokea. Ndio maana pale mwambie tu kwamba wanena kama mmoja wao wa wanawake wapumbavu, tupate mema tu mikononi mwa Mungu, tusipate na mabaya. Na isitoshe tena haikuishia tu kwamba, yani haikuishia tu kwa nafasi ya watoto wake kukufa. Tena mwili wake mzima ulikuwa na vidonda. Wachimuza alikuwa na vijipo mwili mzima. Yaani sasa tujuize kama alikuwa analala yeye, kama alikuwa anakaa yeye. Ndio hapo sasa. Yaani mwili mzima alikuwa na vijipo. Lakini Ayubu alimjibu mke wake, wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Tupate mema tu tusipate na mabaya. Na hapo ndio kulitoka somo letu, jinsi watu wanavyotegemea mema tu muokovu. Wakipata na mabaya utasikia labda alifanya dhambi. Yaani sijui kama yani watu wanakuwa wanaona kwamba Mkristo aweza akapata na mabaya au mabaya hayawezi akamtokea Mkristo na Mungu anaona. Lakini hapa tunaona mabaya alimtokea Ayubu. Na Mungu alikuwa na Ayubu. Na Mungu alikuwa na Ayubu. Haimaanishi tu kwamba yale mabaya yalitokea kwa Ayubu, Mungu alikuwa ashamwacha Ayubu, hapana. Mungu alikuwa na Ayubu, lakini mabaya tu alitokea. Na Ayubu alielewa eti kwamba ndio haya mabaya yananitokea, niko hivi ndio, hali yangu ni mbaya ndio, lakini najua tu katika hii hali yangu mbaya Mungu ako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kinawapoza watu wengi sana. Unakuta mtu tu mabaya kishatokea, yani ishakuwa tu kila siku mie tu, yani angekuwa kwamba Mungu hakuna mie, haya mabaya hayangetokea. Unakuta mtu anaanza kwanza, ndio naomba sana lakini hiki kitu kimetokea. Ndio tuko msafari, na pia katika safari tujue tu kwamba kuna adui nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo viko, haimaanishi tu kwamba Mungu hayuko na sisi. Unaweza ukakuwa ndio unaomba sana, unafunga sana, uko na bidii sana mbele za Mungu, lakini unakia shangaa magonjwa yanatokea mfamilia. Yaani hali ya kutokuelewana hivi inatokea mfamilia, unakia jikuta mbona mimi naomba sana? Je, haya mabaya yanatokea wapi? Au Mungu asikie maombi yangu, ndugu yangu?
Maisha tu kwamba mabaya kutokea, Mungu asikii maombi yako. Mungu anasikia maombi yako na Mungu yuko na wewe. Ni vile tu katika ya maisha tujue kwamba kuna mabaya pia yanaweza katokea. Yesu tuangalie kwa upande wa Yesu, naye pia alitendewa vibaya. Yesu naye pia alidharauliwa, alitemewa mate, alitukanwa. Maisha tu kwamba tena huyo ni Mungu mzima alitukanwa ili wewe upate kuwa na ule uzima. Yaani haimaanishi tu kwamba Yesu alifanya dhambi, hapana. So tujifunze kwa waliotutangulia. Mitume nao pia walitendewa mabaya, na tena Mungu alikuwa anawatumikisha. Mungu alikuwa anatenda kazi ndani mwao, walikuwa wanaponya watu, lakini walikuwa wanatendewa mabaya. Wengine hata kutukanwa, wengine hata kutemewa mate, wengine kutendewa mambo ya ajabu ambayo hata mimi na wewe sidhani kama hata tungeweza kustahimili. Kwa haya tu ambayo ukishasemwa kidogo unaacha wokovu. Kuna wengi sana ambao walikata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Tujue kwamba katika safari ya wokovu, ujue kwamba mabaya pia yapo. Na mtumikia Mungu ndio, kuna wakati utasema vibaya, kuna wakati utadharauliwa, kuna wakati utatukanwa, kuna wakati watakushuhudia uongo, na pia hata uangalie kwa Yesu na pia walimshuhudia uongo. So tuweze kustahimili mabaya yakishatutokea, tujue tu kwamba ndio haya mabaya yananitokea, lakini maisha tu kwamba Mungu ako na mimi. Au amesha tu kwamba eti mimi nimefanya dhambi au Mungu ameniacha. Tujue tu kwamba mabaya kisha kutokea, ujue tu kwamba Mungu yuko na wewe. Just endelea, jipe moyo, tujue tu kwamba tuko katika ulimwengu. Ulimwengu mwenyewe haukumpenda Yesu. Je, simbo si wewe? Wewe ndio yani ulimwengu utakupenda wewe. Ulimwengu ulimchukia Yesu. Je, sasa unataka ulimwengu ukupende wewe ili wewe ni nani? Yesu mwenyewe ulimwengu ulimchukia. So tujue tu kwamba kama mabaya yanakupata, na pia hata na Yesu pia mabaya alimpata. Just ni kwa hali tu ya kujipa moyo na kuweza kuendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaenda kusoma kitabu cha Mhubiri, ukishaenda kusoma kitabu cha Mhubiri 3:1, hapo jinsi ambavyo inaongelea kuhusu nyakati. Kuna wakati wa kukufisha, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokukumbatia. Ukishaendelea utaona jinsi ambavyo inaongelea kuhusu nyakati. Kuna wakati wa kupoteza na kuna wakati wa kutokupoteza. Which means kuna muda, yani kuna nyakati zinafika unaharibikiwa kabisa. Lakini maisha tu kwamba Mungu hayuko na wewe. Kuna wakati unahitaji kitu lakini haikuwa ni vigumu kwako kupata. Haimaanishi tu kwamba Mungu amesha kuacha. Tujipe moyo, tuelewe kuhusu nyakati. Kuna wakati watakuchukia kabisa, lakini endelea na Mungu. Elewa tu ni nyakati. Kwa sababu nyakati zilimtokea pia na Ayubu. Na Yesu nayo, yani yote ambayo sisi tunayoyapitia, Yesu naye pia aliyapitia. Alisema vibaya, yani watu walimchonganisha ili watafute kosa kwake. Na kwa Yusufu naye pia aliuzishwa na ndugu zake. Yusufu hakufanya kosa yote, just walimchukia tu kwa sababu ya ndoto ambazo alikuwa akiota, tena alikuwa anapendwa sana. Wakaamua kumuuzisha Yusufu. Lakini maisha tu kwamba Yusufu aliuzishwa hakukuwa na Mungu, alikuwa na Mungu. So ndugu zangu katika Kristo, tujipe moyo. Mabaya yanapotokea tujue tu kwamba Mungu yuko na sisi. Tujipe moyo. Yaani Yesu mwenyewe alisema tu kwamba jipeni moyo maana nimeushinda ulimwengu. Tujipe moyo na sisi pia ili tuweze kustahimili yote na tuweze kushinda ya mambo ya ulimwengu. Wengi sana waliamua kumwacha Mungu kwa sababu ya matatizo. Na kuna kauli ambao watu wanasema tu kwamba Mungu anaruhusu mabaya yamtokee mwanadamu. Mungu haruhusu mabaya yamtokee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakufisha, haimaanishi tu kwamba Mungu hayuko na wewe. Kuna wakati utatendewa vibaya, haimaanishi tu kwamba umeshafanya dhambi. Just tujipe moyo katika yote na uweze kustahimili wokovu ili uweze kuendelea. Yani ili uweze kuendelea na Mungu ni kwa hali ya kujipa moyo, kwa maana utaumia, utachukizwa. Yani itafikia kiasi hadi wewe mwenyewe unasema kwamba hapa mie kusamehe itakuwa ni vigumu, lakini tumwangalie Yesu. Yesu alisamehe wale watu wote, lakini na sisi pia inatubidi tusamehe. Najua ni vigumu, ni vigumu ndio, lakini inatubidi tufanye hivyo kwa ajili ya Yesu. Ndugu yangu, jipe moyo ili uweze kuendelea na Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya mambo mengi sana kutokea, ya matukano. Just jipe moyo, muangalie Yesu. Yesu naye pia alitendewa hivi, na mimi pia natendewa hivi. Jipe moyo.
Jipe moyo, nawe pia utakwenda kushinda yote na Mungu aweze kwenda kutubariki.